Inakuwaje? This is Sarah Update ambapo napendaga siku zote kukuzogezea vitu najua wewe unavipenda na ni vitu ambavyo unavifahamu kwenye tasnia ya burudani. Leo nipo Mombasa Beach na nilivyosema tu nitafute beach operator tufanye naye zungumzo, tuongee naye tujue what's popping, what's going on kwenye hii mambo ya beach kuna nini, and then before tufike hapo tu labda tutamuuliza tu kisa na nini, mbona kakujikuta huku beach na akawa beach operator. Inakuwaje bro?
Bwana, kwanza asante sana.
Ehe.
Mimi naitwa Emmanuel.
Naitwa Emmanuel.
Yeah, mimi Mnyamwezi tu wa kawaida.
Mwezi toka.
Yeah, so mimi kitu kimenifanya mpaka nikuje beach ndugu yangu ni mahangaiko tu ya maisha.
Manga. Ehe.
Yeah, unajipata huko mahali unaona huko fresh, unaona afadhali ucheki nafasi nyingine, unajipata huko kwenye bahari.
Ehe.
Unakuwa sasa beach operator.
Beach operator.
Yeah.
Au kuingia kama beach boy ukiingia kwenye bahari.
Hapana, mimi masuala beach boy hata siyajui kabisa ndugu yangu.
Wacha.
Nimekuja nikajulia hapa beach. Yeah.
Sasa wewe ni mkaji wa wapi sasa hivi kwa sababu tunakuona hapa beach?
Yeah, mimi nakaa sehemu za Bamburi.
Ehe.
Yeah, hapo ndo nakaa kama kwangu.
Bamburi hapa. Kwa sababu Bamburi kubwa.
Bamburi. Niko sehemu za mahali kunaitwa Ratna.
Orati.
Yeah, ukinitafuta Ratna unanipata vizuri sana.
Napajua hapo.
Ndio.
Una familia?
Yeah, nipo na familia ndugu yangu, niko na mtoto mmoja.
Wa mashallah.
Yeah.
Eh. Wewe ni Mkristo Muislamu?
Bwana, mimi ni Mkristo ndugu yangu.
Muislamu, mbona umeachia ndevu kama Joe mwanangu?
Yeah. Bwana, mimi ninapoachia ndevu kwetu unajua kuna dini mara mbili.
Ehe.
Kuna Wakristo na Waislamu. Sasa nikiweka kitu kama hii inaonyesha ishara kwamba tuko tunapenda dini zote mbili.
Ehe.
Ndio.
So unajua kunakuwa na vitu mingi vimekuwa vikitokea hapa baharini, na jana nafikiri hivi few minutes kuna mdada tumezungumza naye kuhusiana na mambo ya ma beach boy whatever. Na wewe kama before tuingie tuzungumze mambo ya beach boy, wewe una miaka mingapi hapa baharini haswa?
Bwana, sasa kusema ule kweli saa hizi naelekea mwaka na kama miezi miwili saa hizi. Kwa sababu nimekuja mwezi wa 9 mwaka jana.
Aha.
Yeah. So swala la beach boy saa hizi imekuwa gumzo sana ndugu yangu.
Aha.
Tena sana ya.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nimesikia story mingi sana, nimeangalia kwenye ma YouTube watu wanatuzungumzia sana, lakini kama tuseme ni kama wanatuharibia jina, unaona? Sababu kama mimi saa hizi mimi ni beach operator.
Wewe ni beach operator.
Ya beach operator kwamba inamaanisha kwamba nimeandikwa kazi. Tuko na kibanda yetu inaitwa Sheshe Maskani, ambao hapo sasa ni mahali ambapo sisi tunafanyia kazi.
Kaone.
Sasa kusema beach boy na beach operator ni kitu tofauti. Beach boy mimi nachukulia ni watu wanakuja kuogelea. Wale wanajifanya kwamba wanajua kufundisha watu, mwisho wa siku wanaanza kubaka watoto.
Wacha.
Sasa ile story inakuja baadaye, yeah, inakuja baadaye naambiwa sisi ndio tunafanya hiyo.
Watoto.
Kwa sababu tuseme, yani tuseme hiyo mambo wanakuogesha ndani ya maji, unapata msichana anakuja anaanza kusema amebakwa, lakini sasa hatujaipata kesi kama hizo.
Wanabaka watoto wa namna gani?
But ingekuwa kuna kesi zinapatikana kama hivyo, tungeweza kujua ni nani amefanya hivyo na tungemchukulia hatua. Lakini sasa kitu kimoja naweza kukwambia ndugu yangu, sisi huwa tunakodisha vitu vingi sana hapa.
Aha.
Mtu akikuja mteja kama hapa, tunamwambia bwana, tuko na mahali tunakodisha hizi nguo, tuko na floater hizi ambazo mnaitaga maboya.
Lo.
Unaona? Tunachaji paka mtu mahali anakuwa anataka kuogelea, kumfundisha huwa tunachaji ambao huwa ni 1500. Lakini unapata mwanadada tushamwambia mambo kama hayo, inakuwa ni ngumu, anakuambia bwana, mimi sina pesa za kufanya hiyo wewe nipatie floater mimi ningeenda na maji. Sasa unapata kishaingia na maji hivyo, anapatana na watu wengine ambao sasa hawafanyi kazi hapo. Anamwambia dada, njoo nikufundishe bwana. Dada anamuuliza, sasa unanifundisha kwa pesa ama kwa bure? Unaona? Sasa dada anaambia bwana, mimi nitakufundisha bure. Inakuwa sasa anachagua. Ikiwa kama ni bure na ana pesa, anaona kwa bure ndo ni rahisi.
Ni rahisi.
Sasa jamaa anamchukua anaenda naye paka kwenye deep side huko. Akifika deep side anaanza kumwambia bwana, mimi nahitaji mzigo. Usiponipatia mzigo bwana, mimi inabidi bwana mimi nitakuacha na ukufe huku. Sasa anaangalia mwanadada anaona, mimi mambo ya kusema ati niache huku itakuwa si vizuri.
Na vile kuogopa maji.
Na unajua watu wengi wanaogopa maji. Inabidi sasa anakubali moja kwa moja, jamaa anafanya vitu vyake. Jamaa akishafanya vitu vyake kama vile anamleta anamwacha. Sasa wale jamaa sisi watu wajui. But ingekuwa tunawajua ama ingekuwa complain anakuja kutucomplainia, bwana kuna kitu nimefanywa hivi na hivi, ingekuwa tunachukua hatua. Lakini sasa inakuwa sasa imekuwa sasa tunaharibiwa jina kwamba sisi ndio tunafanya hizo yeah, kitu kama hiyo.
Fanya hizo vitu. So ina maana hakuna siku ambayo inaisha kama mdada hajafanyiwa hicho tukio.
Tunasema okay, sina ufahamu mwingi kusema ati kwa siku kila siku watu wanafanya hivyo vitu, but sipati hizo cases. Unaona?
Hujawahi zipata.
Hizo sina. Lakini sasa unapata inafika time pia mwanadada anakuja hapo una introduce kazi yako inakuwa ni ngumu. Anakuambia bwana mimi siwezi kwa sababu nyinyi beach boy ni wabaya, inabidi sasa anakupa jina wewe la beach boy na wewe ni beach operator.
Wewe ni beach operator.
Inakuwa sasa kazi yako inaisha.
Aha.
Yeah.
So kuna utofauti wa beach boy na beach operator.
Kuna tofauti beach operator na beach boy.
Aha.
Yeah, beach operator ni yule anadili na mambo ya baharini. Hiyo kukodisha vitu.
Kurent. Beach boy ni yule anakuja anaogesha.
Anaogesha tu, kazi yake.
Anakuja kuogesha yeye. Lakini
Ina maana ana kazi, ina maana ana kazi za kufanya.
Kuna watu bro hawafanyi kazi, kazi zao ni hizo tu, kujirusha.
Kula watoto wa watu.
Yeah, kukuja unakula na watu wala anaenda na huwezi mjua. Lakini sasa ingekuwa wale watu wanakuja kutu complain kwamba kuna mtu ametufanyia hivi na hivi, ingekuwa ni sheria inachukuliwa.
Sasa hauwezi hofia kwa ajili ya kupata maradi.
Wanasemaga kwamba mko ndani ya maji hakuna kitu kinafanyika kinashika kwa sababu wanasema maji bahari inaua disease. Hakuna disease inaweza survive kwenye maji ya bahari ndugu yangu.
Maji ya chumvi.
Yeah, yes, hiyo. Hiyo ni vitu vinatokea. Yeah.
So kingine ni kuwa tu labda nikimalizia, amna, kwa sababu muda mwingi tumekuwa tukipata stories za ma beach boy, amna beach girl.
Mabeach girl walikuwepo lakini walikuja wakatoka kwa sababu unajua watu wengi wakikuja beach huku wanapenda ngozi nyeupe. Unaona?
Beach girl wanataka ngozi nyeupe.
Nyeupe sana. Yeah. Kitu kama hiyo. Yeah.
Okay, sasa neno ambalo unaweza ambia watu ambao wanakuja kuharibia jina nyinyi, labda uambie neno ambalo la mwisho, wewe unaweza kuambia nini?
Okay, kitu ambacho mimi naweza waambia wanadada ambao wanatoka mbali kuja kujivinjari ama kujirusha ndani ya bahari. Wakifika baharini waende kwenye hivyo vibanda, wasikize yule mtu ambaye anafanya kazi kwa kibanda, amsikize vizuri anamwambia nini, ampatie kila kitu anachosema. Kama ni floater anataka kumguide, waelewane, kama ni pesa fulani waelewane, na ajue kwamba yeye ndo kila kitu. Anyway, akifanya kitu kibaya yule mtu ambaye amemsikiza anafaa kuripoti, huyo mtu anachukuliwa hatua. Lakini sasa akiwa anakataa alafu aenda afanyiwe vitu huko, aanze kusema kwamba ni beach boy, ni beach operator, hiyo itakuwa ni vibaya. Alafu pia chengine mimi ambacho naweza kuambia, kuna watu wanakuja na bibi zao. Anakuja kuchukua floater anaenda kuogelea na bibi yake. Lakini mapaparazi wanakuja hapo wanachukua video ndugu yangu. Akishachukua video kama vile anasema unaona beach boy, unaona beach boy. Wala sio beach boy ndugu yangu. Ni mtu na mke wake ndugu yangu. Unaona?
Wengine labda ni sasa nikuulize swali, mtu na mke wake wanaweza kuja kuoleana ndani ya maji?
Ni mtu na mke wake, unaona ile? Wako huwezi jua wanakulana. Unajua watu wengi wanapoona mavideo wako ndani ya bahari wanaogelea, wao wanaona wanakulana. Hilo hii ni starehe ndugu yangu. Imagine na starehe nyingi ndugu yangu. Wallahi mimi nakwambia kicho kweli. Mimi ni Mnyamwezi ndugu yangu. Sasa nikudanganye nini ndugu yangu? Yeah.
Labda neno lako la mwisho tukisign out.
Okay, mimi neno langu la mwisho kusema mimi nafurahi ndugu yangu kufika Mombasa Beach kututembelea. Hiyo ni fresh sana, tumeshukuru. Hata siku nyingine pia kama uko na wageni unataka kuwaleta, walete tu kwangu, watafurahi service yangu. Na hutasikia kwamba kuna mabeach boy wamefanya ujinga kama huo. Yeah.
Yeah. Of course tu nimekuwa nikihang up na beach operator, anaitwa Manucho. Manucho toka Sheshe Maskani. Mpiga picha wangu atangalisha tu Sheshe Maskani, mtaiona hapo, itakuwa inapita pita. Ni sehemu nzuri, unakuja una have good time, unakula. So tumekuwa na hang up na Manucho kuongea tu kuhusiana na wale beach boy kwa vitu ambavyo wanavifanya. So stay tuned, this is R Update ambapo napendanga siku zote kukuzogezea vitu najua wewe unazipenda. Allow me to sign out. Peace and love.